Naweza nikawa nampa nafasi ya moja kwa moja kutoa taji, japokuwa nyota njema huwa inaonekana asubuhi, tunasema hivyo, lakini nyota ni tofauti na mashindano, na ukizingatia ligi ya msimu huu imekuwa ngumu sana kwa, yani hatujai kumpata Simba akiwa kwenye ubora wake, hatujai kumpata Yanga akiwa kwenye ubora wake, halafu kwa pamoja wakawa na huo ubora.
Mm.
Yani kuna nyakati ambazo Simba yuko kwenye ubora, Yanga ni kama anajitafuta.
Yeah.
Wakati ambao Yanga yupo kwenye ubora, Simba ni kama anajitafuta. Lakini uzuri msimu huu wote wana timu nzuri na zinaonyesha ushindani kwa kuthibitisha hilo. Ligi ya msimu huu ni ngumu sana, sio tu kwa Simba na Yanga, lakini unaona hata hivi vilabu vidogo vinajaribu kujipambatua mbele ya hizi timu kubwa kutaka kuthibitisha hawako ligi kuu kwa bahati mbaya. Mfano mzuri, Simba ametoa sare ya 1-1 na Fountain Gate. Ameenda kucheza na Ken Gold ambayo ilifungwa goli 6 na Young Africans, lakini Ken Gold akashinda, sio?
Yeah.
Mechi dhidi ya Singida Black Star, moja kati ya timu ambayo binafsi naamini na wachezaji wazuri sana ukiacha Simba na Yanga na ushawishi mkubwa, lakini imefungwa hapa uwanja wa KMC na timu ya KMC, sio?
No. Mm.
Young Africans ambayo ukija kwenye madaraja na ubora wa mchezaji mmoja mmoja ukiwa kumpea na JKT Tanzania utagundua ni vitu viwili tofauti, lakini amekwenda kudondosha alama pale, akapoteza mbele ya Tabora United ambaye amefungwa na Simba, sio? Kwa hiyo unaona kuna ushindani ambao hivi sasa unajaribu kukuza thamani ya ligi yetu. Kwa hiyo ligi ni ngumu sana. Nafikiri kwa upande wangu hata atakayechukua ligi msimu huu basi anapaswa kujipongeza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwangu mimi naamini ndio ligi ambayo imekuwa na ushindani hai kwa mtazamo wa nje na wa ndani kwa kila ambacho kipo kwa hivi sasa. Lakini nafikiri Simba kwa msimu huu ameimarika kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana hadi hivi sasa anaongoza ligi, si kwa bahati mbaya. Najua kwa msimu uliopita matumaini pekee ya Simba alikuwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini hadi kufika wakati huu kwenye ligi ni kama matumaini yalishakufa. Lakini ukienda kwenye CRDB Federation Cup ni kama pia kuwa na mwanzo mzuri sana kutokana pia na sifa na aina ya wachezaji ambao alikuwa nao. Lakini kwa msimu huu ushindani ambao upo unajaribu kutazama sio tu kwenye ligi, lakini ukitazama hata wachezaji wao kwa wao, namna ambavyo wanapeana challenge hii inatoa taswira kwamba msimu huu tuna wachezaji bora. Kwa mfano mzuri hivi sasa mchezaji pekee ambaye anaongoza kama kwa maana top scorer ni Clement Mzize ambaye ana goli 9, sio? Lakini ukija kwa mchezaji anayefuatia yuko pale Leonel Ateba yuko na goli 8, yuko pale Elvis Rupia, yuko Jean Charles Ahoua. Unaona kuna namna ambavyo hata kocha bora ama mchezaji bora wa mwezi ni imekuwa ni kama wanabadilishana timu ndogo timu kubwa kutokana na hii ushindani ambao tuko nao msimu huu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri baada ya dabi tarehe 8 kuchezwa mwezi wa 3 pale, ukija kuniuliza kabisa nani anakwenda kutoa taji,
Mm. Mm.
nitakuwa na majibu ya moja kwa moja, kwa sababu ninaamini mechi nyingi ama mechi ambazo huwa zinaamua ubingwa ni mechi ya dabi ya Kariakoo, kwa sababu hivi sasa Simba anaongoza, sio?
No.
Kama akienda kushinda mbele ya Young Africans atakuwa anaongoza kwa alama 4, sio? Kama Simba atafungwa na Young Africans, Yanga atakuwa anaongoza kwa alama 2. Kwa hiyo nafikiri ushindani ni mkubwa sana, na hata unatazama namna ambavyo vilabu hivi vidogo vimekuwa vikiwa changamoto nzuri kwa hivi vilabu. Kwa hiyo hakuna ambaye ana uhakika hivi sasa kwamba nikienda kucheza na Ken Gold, nikienda kucheza na Azam FC, mimi binafsi nina uhakika wa kupata point. Ni baada ya kuwa mchezo umechezwa na watu wameona. Kwa hiyo kwangu mimi mwezi ambao ulikuwa ni mgumu kwa Fadlu Davids ulikuwa ni mwezi wa 12, 11 wa mwaka uliopita. Pale ndo nilithibitisha kwamba Fadlu ni kocha wa namna gani. Lakini kwa Yanga nafikiri inawezekana baadaye wakajilaumu sana, kwa sababu wamefanya mabadiliko makubwa sana ndani ya muda mfupi. Yaani katika mechi 18 ambazo wamecheza wameondoa makocha watatu, sio? Lakini msimu uliopita hadi hivi sasa timu pekee ambayo ilikuwa na uhakika wa kutoa mataji ama kuwa na timu shindani ni Young Africans. Lakini msimu huu ni kama wapinzani wao ama wapinzani wake wamemsoma na kujua namna ya kupambana naye.
Yeah.
Hadi hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa si ametoka, ndio?
Yeah.
Kwenye ligi alikuwa anaongoza msimu uliopita, lakini msimu huu anaongoza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanapaswa pia kutafakari na kuangalia wapi ambapo wanaenda na wapi alipotoka.
Mm. Tumalize na hili Yusuf.
Yeah.
Ubaya Ubwela.